Vyetu vya hamasa ili mchezo wa fainali kuwe full shangwe mule ndani. Ndio maana basi sisi hapa tuko vizuri sana. Tumeacha mihemko, tumetumia akili, tumejiandaa vizuri, tumeweka sifa zetu vizuri, tuhakikishe mule ndani patakuwa hapatoshi. Sasa hapa ninaye kiongozi wa kikundi chetu cha hamasa, kaka yangu Cliff, aje hapa Watanzania wamfahamu. Ukiona vile vikundi vile vya nyuki wa njano, nyuki wa kijani, mlezi wake ni dume hapa hivi. Huu ndo mlezi wa vile vikundi. Huyu Cliff. Sasa na yeye leo kwa mapenzi makubwa ambayo wako nayo wanachama na mashabiki wa Young Africans, wamejitolea kununua vifaa vya kushangilia kwa ajili ya vikundi vyetu, na sio vifaa vya mchongo. Ndugu zanguni, tumeangalia standard ambazo wenzetu leo tunaposafiri tunajifunza pia. Kwa tumeenda mechi na Mazembe, tulienda pia kujifunza. Yaani faida tulikuwa nao sisi, ukienda nchi fulani tamaduni yao ikoje kushangilia, mna learn kitu pale. Wanatumia ngoma za namna gani, mnajifunza pale. Wanashangilia, kiongozi wao anakuwa amekaa wapi, mnajifunza pale. Na ndio maana mnaona sisi kidogo uwanjani kama yani hatuisifii, lakini kidogo mnaona at least kuna alignment nzuri pale uwanjani. Kwa hiyo hawa wanachama waandamizi, Mwenyezi Mungu awaongezee palipopungua, awape zaidi. Wamejitoa kwa mapenzi yao, wakaenda kununua hivyo vifaa vya kisasa kwa ajili ya vikundi vyetu kuwa na nguvu pale uwanjani kwenye kushangilia. Vile vifaa vipo hapa. Ah, mzigo ndio hapa. Mzigo, unaona mzigo juu. Hatujauchana. Nini na nini na nini pale kizungu kile sikielewi drum.
Zote ni drums.
Unaona vitu hivi?
Sasa zinaweza zikafunguliwa, wale watu wangu wa drums waje wazifungue ajili ya
Bana, mambo tusiwe na mbambamba, fungua vitu.